Ni dada yangu ambaye aliponywa ukimwi. I'm not talking about HIV. HIV unaweza ukaificha. Ili change ikawa AIDS. Na kila mtu alimcheka. Familia yao ilikuwa inamtenga. Lakini siku Yesu alimponya ukimwi, aliposhuhudia, ndugu zake wakasema, kwa nini umeshuhudia? Ulipashwa ufanye siri. Nifanye siri kwa nyinyi ambao mlikuwa mnanicheka. Kuna dunia ambayo inanisubiri waweze kuponywa na Kristo.
Jesus.
Unajua nabii hana heshima nyumbani mwake. Huduma yako inaweza isiwe na nguvu around you, but far away kuna watu wanafunguliwa. Kwa hiyo ukijikuta unawaangalia hawa waliokuzunguka, hautaenda mbali, maana kila aliyekuzunguka ana makusudi yake, na kila aliyekuzunguka ana motive yake ambayo imejificha ndani yake ambayo wewe huijui. Wengine wanapenda uanguke, wengine wanapenda ufail, wengine. Kwa hiyo ukihangaika na hizo sababu za wanadamu hautaenda kokote. Bwana asifiwe. Kuna wengine hatukuja Marekani kwa sababu ya education. Mimi sikuja Marekani kwa sababu ya shule. Kwa hiyo I can't praise my school kama imenifikisha Marekani. Sikuja Marekani kwa sababu nilikuwa na qualifications kama wenzangu nyinyi. Nilikuja Marekani kwa sababu mkono wa Mungu nataka niwe hapa. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo when it comes to the things of God, I don't look to the right, I don't look to the left. He said it, he meant it, and that thing will come to pass. Sasa napenda niwatie hiyo hali jamani, mpaka ukiingia kwenye magumu ukaona wanaokucheka ndio utajua unatakiwa kukaza mwendo. Mpaka ukiingia kwenye matatizo ukajua ni wangapi wanakucheka mioyoni mwao, siku nyingine hautaishika opinion ya watu. Utasema alichokisema Mungu nitakifanya, tena nitakifanya kwa moyo wangu wote. Bwana asifiwe sana. Kifanye alichokuitia Mungu kwa moyo wako wote, vingine vitajialaini baadaye. Wanaokucheka watajialaini baadaye. Haleluya. Kwa hiyo wangapi wana ushuhuda asubuhi ya leo? Bwana amekutendea kitu. Haleluya. Ulikuwa unaendesha gari ukateleza kidogo. Chochote Bwana amekutendea. Haleluya. Haujawa mtumishi wa Mungu mpaka upitie kuchekwa. Haujamfuata Mungu mpaka uchekwe. Haujamfuata Mungu mpaka usingiziwe. Haujamfuata Mungu mpaka uwe misunderstood. Hueleweki. Haleluya. Kwa nini unapokuwa hueleweki alafu Mungu akaingia ndani ukaanza ku make sense, kila mtu atajua sio wewe, kuna kitu kimekuingia. Haleluya. Ndio maana anasema anavitumia vilivyo vinyonge. Kwa nini? Kwa sababu havijitegemei vyenyewe, vinamtegemea Mungu. Haleluya. Glory to God. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Tutakwenda kumtolea Bwana matoleo yetu. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai alionipa. Leo naweza nikaamka asubuhi. Ngoja niwashuhudie kitu. Kila unapokuwa unatembea, mauti huwa inakuaga hapa. Nyuma yako inafanya nini? Inakufuata. Bwana asifiwe. Tarehe ya kufa kila siku huwa unaipita lakini huijui. Tarehe ya kufa kila siku unaipita lakini huijui. Kwa hiyo kila itwapo leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Namshukuru Mungu ulikwenda hospitali ukafanyiwa check up, ukakuta kila kitu kiko sawa. Amekupa mwaka mwingine wa kumtukuza yeye. Haleluya. Tutakwenda kumtolea Bwana matoleo yetu. Glory to Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Father. Mzee wetu wa kanisa tutakuja kusimama hapa mbele, tutamtolea Bwana matoleo yetu hapa mbele leo. Hallelujah. Thank you Jesus.
Tunakwenda kumtolea Bwana matoleo yetu. Hallelujah. Yes, God. Tutakwenda this way. Tutakuja hivi, tutaenda hivi, tutakuwa tunatokea upande ule. Yes, God. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. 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 Tunaye Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Kimbilio letu. Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Furaha yetu. Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Ni furaha yetu we. Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Kimbilio letu. Wa majeshi tunaye. Ni furaha yetu. Wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Yeye kimbilio letu, yeye ni uzima wetu, yeye ni furaha yetu, wa majeshi tunaye. Msaada wa karibu wakati wote. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Bwana, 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 Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Bwana, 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 Bwana wa majeshi tunaye. Simba wa Yuda, Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Yeye ni furaha yetu, wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Yes, God. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunawe. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi nina wewe. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi ninawe. Wanilinda njiani, waniongoza njia, wafungua milango mwanadamu asiyoweza kufungua, wewe wafungua. Yawe kimbilio letu, wewe wa majeshi tunawe, tunawe Bwana wa majeshi tunawe, tunawe Bwana wa majeshi tunawe. Haleluya. Mzee wetu wa kanisa atakwenda kuombea sadaka.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunakushukuru Baba, hata kuweza kuamka asubuhi ni ushuhuda Baba. Baba, tunakushukuru wewe uliyetupa another day, another chance. You say in your word, yesterday is gone, today is another day. We rejoice and be glad because this is the day you made, my God, my King. I appreciate, I thank you for who you are. All the glory and honor belong to you. You are awesome God. You are powerful. You are wonderful God. We thank you, God. Your name to be known among the nation, my God, my King. Your name to be known all over the world. You are Jehovah Shalom, Jehovah Nissi, Elohim Adonai. Baba, nakushukuru kwa matoleo kwa watu wako Baba, wamekutolea. Baba, tunakushukuru hata ambao hawana, kwa kuwa utawapa, watatoa tena next time, my God, my King. Takasa sadaka hii Baba, ioshe kwa damu ya Yesu, itakase Baba, katika jina la Yesu, my God, my King. Usema kukutolea pati ya kukuworship. You sema kwenye neno lako, test me on this. Baba, tunakuletea matoleo yako tukukuamini Baba, kupitia matoleo hii watu Katika jina la Yesu. Baba, I pray for financial need ya hii house Baba. Wewe uliyesema bring all the tithes and offering to your house so your house can have food, so your house can be full, oh Baba. Baba, kila concern, kila need ya nyumba yako NMC Baba, tunakuletea tukikuamini kama mama wako anavyosema Baba, we shall lack in nothing, my God, my King. I believe because it's your word, everything you change, everything you pass away, but your word you stand forever and ever. My God, I thank you because you're going to manifest. My God, I thank you because you're going to do it. Oh my God, my King, hata watu wako kumbuka financial za Baba katika jina la Yesu. Kila concern, kila nini, mahitaji ya mizigo yetu nakuachia. Take over, take control, my God, my King. Baba, tunakuamini, tenda kwa ajili ya utukufu wako Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Tulipigiwa simu na mama yetu mpendwa hapa ndani, akasema kwamba anahitaji maombi, mtoto wake anaumwa na huyo mtoto yuko Afrika. Kwa hiyo tutakwenda kumwombea huyo mtoto tukijua ya kwamba nguvu ya Mungu inavuka kila kitu, inavuka bahari, inavuka continents. Hallelujah. Asante Yesu. Tungependa kujua jina la huyo mtoto. Mtombe. Hallelujah. Yes God. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Mwokozi. Nitakwenda kumkaribisha dada yetu, atatuongoza kwa maombi ya kumwombea mtoto wetu. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Nitaomba wote tusimame. Asante Mwokozi.
Asante Bwana, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ketie mahali pa juu Bwana, na kuinua tena asubuhi Bwana, na kutukuza na kukusifu kwa sababu wewe ni Mungu katika maisha yetu. Tuna msaada mwingine ila ni wewe Bwana. Kimbilio letu ni wewe, ngao yetu ni wewe, msaada wetu wa karibu. Wewe unaishughulika na mahitaji yetu, wewe unaponya magonjwa katika miili yetu, na tutia nguvu na kutuhuisha Bwana. Na muinua mtoto huyu asubuhi Bwana, naomba ukamtie nguvu, amtie nguvu Mtakatifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Damu yako inatunenea yaliyo mema Bwana. Damu yako ikamguse Bwana. Damu yako ikanene mema juu ya mtoto huyu Bwana, kwa jina la Yesu. Kamtie nguvu tena Bwana. Tunakwenda kinyume na mapepo yaliyotumwa juu ya yule mtoto kwa jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na uchawi na eni nguvu ambazo sio za Mungu kwa jina la Yesu. Tunakwenda na kinyume na magonjwa yoyote ambayo yanamsumbua mtoto kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye kichwa mpaka kwenye miguu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikamuinue, damu ya Yesu ikamuhuishe, damu ya Yesu ikamponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatia nguvu katika mwili wake sasa. Damu yako ikazunguke katika mwili wake. Ondoa magonjwa yale yaliyozungumzwa mabaya juu yake, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Tunazungumza uhai katika maisha yake, tunaongea afya juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Muinue tena Bwana, mtie nguvu tena. Maneno ya ugonjwa, maneno ya kifo, maneno yote ambayo sio yako yaliyozungumzwa juu yake Bwana, tunayavunja na kuyaharibu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mtie Tukufu Bwana. Asante Mungu mwema, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Asante Yesu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunamweka Pastor Donis mikononi mwako sasa, anapokuja kutupa neno lako la uzima, unapokwenda kutulisha chakula kupitia mtumishi wako Bwana, tunaomba ukamvuvie Roho wako katika jina la Yesu, katumie kinywa chake kusema nasi Bwana. Tunakuhitaji Mwokozi, tena tunakuhitaji kwa upya, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Sema nasi, tawala mahali hapa Bwana, tamalaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ukaseme na watu wako Bwana kila kizuizi, ukaseme na watu wako Bwana, ukijifunua kwetu katika jina la Yesu. Tunakupenda Mungu wetu, tunakuheshimu Bwana, tunajua ya kwamba hatuna Mungu mwingine kama wewe. Ukaguse miili yetu asubuhi ya leo, wenye magonjwa kwa waponye katika jina la Yesu, kwa maana yule adui huja kupanda magonjwa katika miili yetu. Katika jina la Yesu Kristo ukatuguse tena Bwana, ukatuguse, ukatutie nguvu katika jina la Yesu. Umesema tutakaswe dhambi za rohoni na mwilini pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tunakupenda, Baba tunakutukuza, Baba tunakuheshimu, Baba tunakukaribisha tena na tena katika madhabahu hii katika jina la Yesu, na kila nafsi iseme amen. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Haleluya. Haleluya.
Tukiwa bado tumesimama, naomba I wanna hear a little more here. I can hear myself better here. Nimeshika sadaka, nilitiwa moyo sana nilipopokea sadaka kutoka Tanzania. Ninaomba nimseme jina. Tumepokea sadaka kwa watu kadhaa kutoka Tanzania. Wa kwanza alikuwa ni mdogo wangu Dafroza, na sasa ni binti moja anaitwa Eshimuni, na sadaka yake imefika. Bwana asifiwe sana. Nataka unyoshe mikono yako tuwaombee hawa watu ambao walituma sadaka zao. Pastor Nunu, come and join me. Hebu naomba tuanze kuomba. Huyu mtu anayeweza kutuma sadaka kutoka Tanzania ni kazi na ni kuelewa kwa hali ya juu sana, na lazima hili kanisa limembariki likamgusa, akaona hapa ni mahali sahihi pa kutuma sadaka yake. Jesus, nyosha mikono yako mbele tuweze kuomba. Pastor Nunu, come here. Tuombe. Mtakatifu Mungu mwema, Mungu usiyebadilika, asante kwa sababu umetuita kwa makusudi kamili na umetuita kwa majukumu kamili. Umetupa majukumu tofauti tofauti. Asante kwa sababu ilikupendeza kwa majukumu uliyotupa utupe na watu wanaoweza kusukuma na kusaidia jukumu hili Bwana. Tumeshika mikononi sadaka kutoka kwa watoto wako, watumishi wako. Tunaiweka mikononi mwako, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Wewe Mungu unayeona ndani, wewe Mungu unayethamini kazi yako, wewe Mungu unayelinda kazi yako, wewe Mungu unayeshikilia kazi yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ukiwa unabariki sadaka za watoto wako hapa ndani, wamekutolea sadaka hapa ndani, washirika wa hapa Baba, unapobariki sadaka hizo, kumbuka na sadaka hii kutoka Tanzania, ukawabariki waliotoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawazungushia damu ya Yesu. Utawalinda na yule mwovu, utalinda mali zao, utalinda familia zao, utalinda kazi zao, utalinda biashara zao, utalinda Baba afya zao, utalinda mali zao kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu utatenda Bwana kwa utukufu wako. Tunakushukuru Mungu, tunakupenda, ni kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja kwa sauti sema amen. Kwa sauti sema haleluya. Sema haleluya. Kwa sauti sema haleluya. Asante Yesu. Tukae. Jesus. Ninaomba utumie dakika moja kusimama na kumsalimia mwenzako. Tumeingia wengine hatujasalimiana. Simama umsalimie mwenzako, muoneshe unavyompenda, mtie moyo, halafu tuendelee na neno la leo. Thank you Jesus. Jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Tunaweza kukaa, tunaweza kukaa, tunaweza kukaa. Tuna somo zuri leo. Tunataka tuendelee kukua katika neno. Glory to Jesus. Napenda kuwakaribisha sana washirika wetu na rafiki zetu ambao wanatufuata Facebook. Niseme na ninyi watu wa Facebook, Mungu awabariki sana. Na washukuru sana, tunawashukuru wote kama kanisa kwa kujiunga nasi. Mungu awabariki sana. Tunakwenda kwenye neno la Mungu ambalo Bwana ametupa kwa siku ya leo. Ni neno ninapenda tuweze kulisikiliza, kila mmoja wetu tulisikilize neno kwa utayari na tulisikilize neno kwa utulivu, maana ni la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tena Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ninapenda sana kila mmoja wetu aweze kuweka masikio yake vizuri. Kama simu inaweza ikakuchukua, unaiweka pembeni, usikilize maneno ya leo, ni ya muhimu sana. Tunakwenda kuzungumza kuhusu becoming an enemy to your weakness. Amen. Hebu niweke notes zangu vizuri hapa. Glory to Jesus. Ninafurahi kumwona Mama Deo. Mungu akubariki sana mama. Na Mungu tunamshukuru sana ambaye anakulinda kila siku. Nasikia hii mic inafanya is acting up. Okay. Nitapenda tuanze kwa kusoma mistari michache. Nina tafsiri za maneno makubwa matatu ambayo nitapenda tuyaangalie. I'm hearing something from the monitors. Nitapenda tuyaangalie tafsiri za maneno matatu ambayo ni sehemu ya mafundisho ya leo. Ni sehemu ya mafundisho ya leo.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 tutasoma kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 25. Nitataka kumsumbua kaka yetu kaka Kenny apate kutusaidia kusoma. Ningependa kukutia moyo upate kuyasikiliza maneno tunayokwenda kusoma asubuhi ya leo. Tutamsaidia microphone kaka Kenny aweze kutusaidia kusoma. Galatians chapter 5 verse number 17 all the way to verse number 23. Ninaomba tusikilize kwa makini. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka 23.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitakwenda kusoma kwenye screen ili tuweze kwenda pamoja.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Endelea.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Ha?
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi,
Ha? Ndio. Ndio. Ndio.
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ndio. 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 Come on. Ndio. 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 Aha. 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 Come on.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Jesus.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu
Aha. Aha. Ndio. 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 Ndio.
na hao samani, tunakwenda mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
Aha. Ndio. Ndio.
upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Kabisa. Nataka turudi mstari wa 20. Turudi mstari wa 20. Let's go back to verse number 20. Verse number 19, mstari wa 19. Ninataka tuyahesabu kwanza haya. Nataka tuyashike. Tunayajua lakini tuyahesabu. Sawa? Twende kaka Kenny.
Mstari wa 19.
Aha.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
Aha. Aha.
uasherati,
Moja, uasherati.
uchafu,
Mbili, uchafu.
ufisadi,
Tuhesabu. Tatu, ufisadi.
ibada ya sanamu.
Nne, ibada ya sanamu. Naomba mnisaidie kuhesabu.
Tano ni uchawi,
Tano, uchawi.
sita ni uadui,
Sita, uadui. Mnasikia?
saba ni ugomvi, nane ni wivu, tisa ni hasira, 10 ni fitina, 11 ni faraka, 12 ni uzushi,
Ndio. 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 Ndio.
13 ni husuda.
Ndio.
14 ni ulevi.
Ndio.
15 ni ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ndio. Mpaka hapo tumehesabu mangapi kwanza?
15.
15. Lakini sentensi ya mwisho inatuambia kwamba na kuna mengine yanayofanana na hayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kaka, asante, unaweza ukaishia hapo. Ninataka tutulie kidogo, muda wetu hautaturuhusu kupitia kila kitu, lakini nitataka tuweze kutulia kidogo. Tunataka kuangalia umuhimu wa kujenga uadui na udhaifu. Nataka umgeukie nyuma, umgeukie mtu jirani yako, kama ni nyuma yako au ni mbele yako, ni pembeni, mgeukie, mwambie unayajua madhaifu yako. Mwangalie tena, mwangalie tena, mwambie unayajua madhaifu yako. Ndugu zangu, niseme kwamba kila mwanadamu, haleluya, your effect, kila mwanadamu ana madhaifu yake. Kila mwanadamu ana madhaifu yake. Hautatembea duniani ukapata mahali ukakaa na watu au ukashirikiana na watu wasiokuwa na madhaifu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake, ni muhimu sana kwetu kulishika hilo kwamba kila mtu ana madhaifu. Sehemu ya pili ya sentensi yangu inahusu aina za madhaifu. Sasa mgeukie mwenzako mwambie, unayajua madhaifu yako? Asante kwa kumuuliza swali hilo. Mara nyingi 99.9% ya sisi wa Kristo hatuyajui madhaifu yetu yote. 99.9% ya sisi wa Kristo hatuyajui madhaifu yetu yote. Tunajua baadhi ya madhaifu, na madhaifu haya tunayoyajua mengine tumeweza kuyatafutia dawa, lakini mengine yawezekana tumeshindwa kuyatafutia dawa. Halafu yako madhaifu mengine ambayo hatuyajui. Kwa nini? Kwa sababu madhaifu huwa yanasubiri hali yake ya hewa ya kuweza kuyatibua, yanasubiri wakati wake wa kutibuliwa. Ninaweza nisijijue nina hasira mpaka nitakapochokozwa. Tuna madhaifu mengine tunaweza kuanza kuyaona kwa watoto wanapokuwa wadogo. Kuna wakati mwingine unaweza kumkuza mtoto tangu akiwa mdogo ukajua huyu mtoto ni mbishi. Haleluya. Kumbuka Biblia imetaja vitu 15. Halafu mwishoni ikasema na mengine yanayofanana. Katika yale 15 uliona ubishi. Haleluya. Nasema katika 15 uliona neno ubishi. Kwa hiyo na mengine yanayofanana nayo ubishi unaongezeka pale.
Hivi unajua unaweza kukaa na mtu mbishi ukashindwa kuelewana naye? Unajua mtu mbishi anaweza akakuchokonoa mpaka akachokonoa vitu ambavyo wewe huvijui ndani yako. Mungu atusaidie sana. Sasa haya madhaifu lazima nikuletee katika mtiririko mzuri uweze kuelewa vizuri umuhimu wa kuyagundua madhaifu na yale ambayo hatuyagundui, kujua namna ya kujiombea ili Roho Mtakatifu atuoneshe, na kama hatuyaoni basi yafinywe yasijitokeze. Maana yake yanafanya kazi mbaya. Biblia inasema watendao mambo haya wanafanya nini? Hawataurithi ufalme. Mwangalie jirani yako, mwambie hii ni hatari. Mwangalie tena, mwambie hii ni hatari. Sasa neno linasema watendao mambo haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Halafu sisi kanisa hatuyajui yote mambo ambayo yatatufanya tusiingie mbinguni. Hauoni kama hiyo ni hatari? Tutaimba sana nyimbo, tutaimba kwaya sana, tutaimba muziki sana, tutapiga muziki sana, lakini kwa sababu hatujui kuangalia mambo ambayo yatatunyima kwenda mbinguni, tutabakia kuwa waimbaji na wanamuziki na wahubiri tunaokwenda motoni. Tutabakia kuwa Wakristo wa majina ambao Mungu hashughuliki nao kabisa. Tukikutana kanisani tunajiimbia sisi wenyewe, tukikutana kanisani tunajihubiria sisi wenyewe. Mungu hayupo, Roho hayupo. Kwa nini? Tumedharau kutafuta kujua madhaifu ambayo yanaweza kutufanya tusiingie mbinguni. Bwana atusaidie kanisa. Nimesema Bwana atusaidie kanisa. Sasa ngoja niruke kwa sababu ya muda, sitaki kukaa muda mrefu na ninataka tulielewe somo. Siwezi kulimaliza lote, lakini kuna vitu vya muhimu ambavyo utaweza kuvishika. Nirudie hii sentensi, jitahidi usisinzie. Ujitahidi sana usisinzie, na kuruhusu usinzie kama wewe safari ya mbinguni labda umeisogeza mbele kidogo, au umesema hii sintahangaika nayo kwa sasa hivi, unaweza ukasinzia. Lakini kama unajua ninahitaji kwenda mbinguni, usisinzie. Hii ni tatizo la asilimia 99.9 ya Wakristo sisi. Yaani nisikilize vizuri, hili ni shida. Yaani ukiingia kwenye chumba kimejaa Wakristo 100, ujue 99 ya hao 100 wana matatizo haya au tuna matatizo haya. Na hii inaogopesha kwa sababu ni hapa ambapo mambo mengine yanapoanzia. Sasa ngoja nikupitishe kwenye notes zangu upate kuelewa. Tutaruka vitu fulani, tutaziruka zile definitions. Tutaziruka zile definitions, tutakwenda kwenye examples and research data. Research data. Examples and research data. Unisikie naposoma hizi points, ni za muhimu sana. Point ya kwanza, sikiliza kwa makini. Tafsiri ya maneno haya yanasema kwa Kiswahili, uchunguzi wa kibiblia au wa kimaandiko unaonesha yafuatayo. Moja, when the devil wants to destroy you, shetani anapotaka kukufyeka Mama Deo, shetani anapotaka kukuharibu, Shetani anapotaka kukuzimisha, shetani anapotaka hata kuharibu mambo yako, maisha yako, anatumia marafiki. Hebu tuseme marafiki. Tuseme marafiki.
Marafiki.
Ninashukuru sana kwa namna mnavyonisikiliza kwa makini. Hapa ndani tumeumbwa sisi sote na tamaa au hamu ya kutaka kuwa na rafiki. Kwa nini? Kwa sababu hatupendi kitu kinachoitwa upweke. Hakuna mwanadamu anayependa upweke. Ukimkuta mwanadamu anaridhika na upweke, lazima utulie, ujiulize ni kwa nini ameridhika na upweke. Lazima mambo fulani ya kutokee uweze kujua kwamba kumbe upweke nao sio upweke kama ninavyofikiria mimi, kwa sababu yupo Kristo ambaye ni rafiki wa sisi wote. Haleluya! Nimesema haleluya! Nimesema haleluya! Nirudie tena, nataka unisikie kwa makini. Umri, miaka niliyofikia sasa hivi, ninasogea sogea kufika 50, bado bado kidogo, lakini nasogea sogea kufika 50. Ukikuta mtu amekaa maishani ana miaka mingi, akikwambia kitu ametulia, kisikilize.
Kweli kabisa.
Ukikuta mama mtu mzima amekaa kwenye ndoa miaka, akakwambia kitu, wewe msichana, sikiliza.
Kweli kabisa.
Ukimkuta mama au baba amekaa kwenye ndoa miaka mingi, akakwambia kitu, wewe kaka hujaoa, sikiliza.
Kweli kabisa.
Kuto kusikiliza ni wewe mwenyewe unajitengenezea matatizo. Niendelee. Lakini pia Mungu, tafsiri hiyo, anapotaka kukuinua anatumia maadui.
Jesus.
Huu ni uchunguzi wa kibiblia. Sasa ni rahisi kusema wanaotuinuaga mara nyingi ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, ni shangazi zetu, ni akina baba mdogo, sijui. Lakini uchunguzi unaonesha kwamba Mungu akitaka kukuinua huwa anatumia marafiki, anatumia maadui. Shetani akitaka kutupatia hasara, kutuharibu, kutupotosha. Mnanisikia watu wa Mungu? Haleluya! Hebu punga mkono niuone. Bado system inapiga makelele fulani, lakini tunaendelea vizuri. Nataka usikilize tena. Shetani akitaka kukuharibu, kukuharibia maisha, kukuharibia ndoa, kukuharibia uzima, kukuharibia afya, kuharibu uchumi wako, anatumia marafiki. Na hao marafiki huwa hawajijui wengine.
Ndio. Kweli.
Hawajijui, na kwa sababu hawajijui inakuwa mbaya sana. Sasa let's go to the next point. Next point. Hii ni tamu sana. Sikiliza kwa makini. Mimi nitasema kwa kutafsiri. Isingelikuwa kupitia marafiki zetu, maadui zetu wasingejuaga siri zetu. Hebu tupige makofi kwanza hapo. Sasa muangalie mwenzako, mwambie inabidi niwe mwangalifu na marafiki.
Inabidi niwe mwangalifu na marafiki.
Narudia tena, sema inabidi niwe mwangalifu na marafiki. Ujinga au nisitumie ujinga, mtu anaweza kusema ninatukana. Kutokujua kuna Fanya tufurahie tukiwa na marafiki wengi. Halafu tunaweza kwa sababu ya kutokujua tunaweza kumshangaa mtu ambaye hana marafiki wengi, tukamtia moyo awe na marafiki wengi. Pia tukamshangaa ni we ana matatizo gani hana marafiki wengi. Lakini leo kwa kusikia hiyo sentensi, weka breki zako, tumbukiza breki zako, rudi nyuma, ujiulize vizuri sana.
Jesus.
Isingekuwa kupitia marafiki zetu, maadui zetu mama wasingejuaga siri zetu. My God, my God. Hebu tumpige Mungu makofi kidogo. Tumpige Mungu makofi kidogo. Hebu niongeze kidogo. Na isingelikuwa kupitia ndugu zetu wengine wengine, maadui zetu wasingejuaga siri zetu. Maanake kuna ndugu wetu wengine wanakuwa pia ni maadui.
Ndio. Say that again.
Jesus.
Eti kwa sababu una jina la mwisho kama la kwangu haimaanishi kwamba wewe huwezi kuwa adui yangu. Yawezekana wivu na kusumbua, ukisikia naishi kule nimepata hiki unahangaika. Si mnajua kuna ndugu wanakwenda kwa wachawi watuloge sisi. Si unajua kuna ndugu wanahangaika kwa wachawi watuloge sisi. Tena wengine mko Ulaya, kuna ndugu kule wamecharuka kwa waganga ili uweze kufa. My God, my God, my God. I'm preaching good today. I'm preaching good today. I'm preaching good today. Kwa jina la Yesu. Isingelikuwa kupitia marafiki zetu, maadui zetu wasingejua siri zetu. Tuendelee kusoma. We're gonna go back. We're not done with that one. It's too good to skip this one. Hii nzuri sana, tusikimbie. Katika maisha tunahitaji kuwa waangalifu zaidi na marafiki, sio maadui.
Ni kweli.
Katika maisha, kama wewe una silaha zako umezitenga, umezielekeza kwa adui, inabidi uanze kuzibadilisha zingine, zigeuzie kwa marafiki. Yaani kama unalema vifaru yanayotisha, inabidi umtishe rafiki akiwa anajua kitu fulani umemshirikisha tu kwa kumwamini, akiangalia kile kifaru chako anaogopa kwenda kusema. Sema Sema wengine wabishi bwana. Sema wengine hawaogopi. Sema wengine walishachafuka sana. Sema wengine wana mapepo hawaogopi tena. Sema wengine ni watumishi wa shetani na hawajijui.
Wengine ni watumishi wa shetani.
My God, my God. I'm preaching good today. I'm preaching good today. I'm preaching good today. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Hebu piga vigelegele kwa Yesu, piga vigelegele kwa Yesu. Glory to Jesus. Sasa twende kwenye point inayofuatia. Let's go to next point. Tulia hapa, utulie, utulie vizuri sana hapa. Amen. Tulia vizuri sana. Hii hapa ni moto, ni kiboko hii. Na kutafsiria kama uelewi, na kutafsiria. Panya, si mnawajua panya?
Ndio.
Mama Shukuru, tunakumbuka wale panya mama. Nyumbani kwetu nakumbuka katika watoto walikuwa wanafahamika nyumbani kwetu, walikuwa wanajua kuwinda panya. Nilikuwa miongoni. Panya hawaishi, alafu ndio shida nyumba zetu za Afrika hawaishi. Lakini kuna watu akisikia panya ameingia ndani ya nyumba, anakwenda naye sambamba. Walinipa jina kule nyumbani, walisema katika vijana hapa mtaani ambao wana mbio, mmoja wao anaongoza wakati ule na sijui pastor, sema ni Donis. Maana nilikuwa bingwa kukimbiza paka au nyau. Kukimbiza paka. Kuna wale Wazuri, alafu kuna wale paka wezi, kwa jina lingine wanaitwa vimburu. Ha? Paka wezi. Ninaamini ninyi kama umeishi Afrika ulishawahi kuibiwa kuku kupitia vipaka. Ha? Sasa nikurudishe kwenye panya. Anasema hivi, panya wengi wanakuaga, hebu nisome Kiingereza kwanza. Most rats die with, okay. Panya wengi wanakufaga na chakula mdomoni, wakidhani kwamba walikuwa wanalishwa, wasijue kwamba walikuwa wanategwa ili wauawe. Pina, tuko pamoja mama? Most rats die with the food in their mouth, thinking someone is feeding them. But yet someone is killing them in form of feeding them. Kwa hiyo shetani analijua hilo. Mungu atusaidie. Hey, yani muda umeisha, alafu nondo ni tamu tamu. Tumalizie sentence yetu hiyo. Bwana Ruta, tunasoma hiyo sentence yetu. Nasema there are friends, kuna marafiki ambao wanatusaidia, ambao kutusaidia kwao kunaleta urahisi wa kuja kutuumiza na kutuharibu baadaye. There are friends who help you or help us today in life that it will be easy for them to destroy us later. Kuna marafiki leo tumewapa nafasi watusaidie, lakini wao wenyewe hawajijui na sisi hatujui kwamba huyu huyu, sema huyu huyu, sema huyu huyu, huyu huyu ndiye anaweza kutumika kuniharibu baadaye, kuniua baadaye, kuua maisha yangu baadaye, kuua ndoa yangu baadaye, kuua maisha yangu ya kiroho baadaye, kuua vitu vyangu baadaye, kuua familia yangu baadaye. Mungu atusaidie jamani. Nimesema Mungu atusaidie. Nimesema Mungu atusaidie. Next point. Twende next point. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 ukianzia mstari wa 3 mpaka wa 18, lakini zaidi sana mstari wa 14 kwa ajili ya kujisomea. Tutaweza kuangalia wakati mwingine ukiwa nyumbani. Nataka nikuombe pia wewe ambaye unataka sana kukua kiroho, yani umefika mahali tunajiona kwamba si vizuri mimi kubaki naitwa Mkristo wa jina. Unapofika nyumbani, masomo ambayo tunajifunza kanisani Jumapili, rudi tena, hata kama ni Facebook, rudi tena Facebook, sikiliza tena wakati wa wiki hiyo, Jumatatu, Jumanne, Jumatatu, sikiliza tena neno likuingie. Asante kweli kweli mama, uko rohoni. You knew I needed it. Thank you so much. Thank you so much. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, ninaomba tujenge. Ngoja nikwambie, kiu yangu sasa hivi ni kujenga kanisa la Wakristo ambao wanakuwa na kuelewa neno na kulitii neno na kulifanyia kazi neno.
Amen.
Mnanisikia?
Ndio.
Ndio tamaa yangu, tuweze kukua. Tukiweza kukua vizuri, tukalijua neno vizuri, tutajua taratibu za neno, na katika kukua kwetu ndipo tutaweza kumwelewa Mungu vizuri na taratibu zake. Haleluya! Nimesema haleluya. Katika huu mstari utakuta Mungu tangu alipomwambia Ibrahimu, ondoka katika hili eneo, ondoka katikati ya ndugu zako, ondoka katikati ya familia yako, ondoka hata katikati ya marafiki zako, uende ambako mimi nataka uende, toka hapa.
Hebu sema toka hapa.
Toka hapa.
Hey. Yaani ni kama Mungu alikuwa anamwambia toka hapa.
Jesus.
Alipomwambia hakuzungumza tena, alisubiri Ibrahimu atii hilo neno la kwanza, ndipo mengine yatafuatia. Wakati mwingine Bwana huwa hazungumzi mengine kwa sababu tumeshindwa kutii la kwanza. Tunatamani kusikia Mungu anasema, na wakati anachosema cha kwanza hatutaweza kukitii. Kwa nini tuna masikio ya kutaka kusikia Mungu anasema mengine na tumeshindwa kuyafanyia kazi aliyosema mwanzoni?
Jesus.
Hebu tupige vigelegele kidogo jamani, jamani, jamani. Hiyo ni shida kubwa sana ndani ya kanisa. Mama Shukuru, na kuona unatabasamu ni kama unaweza kunisaidia kuhubiri kwa sababu unaelewa nayoyasema mama, unanifurahisha sana. Unajua sisi wahubiri unapokuwa hapa mbele, msidhani kwamba sisi ni vyuma. Sisi sio vyuma. Ukiwa hapa unaona watu hawasinzii, watu wanacheka, wanafurahi, wanasikia neno, unatiwa moyo kuendelea kuhubiri. Unasikia hata kama ulisema utaongea dakika 15, ukiona unafurahi hujakaa sawa, umeenda nusu saa. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu akaambiwa hilo neno moja, halafu Mungu akachukua, maana kunywa kahawa, Mungu akachukua kahawa yake akaanza kunywa kwanza, akasahau kwanza, anasubiri asikie, asikie vitu vinatembea, asikie mtu ameanza kutembea kuondoka, asikie kuna movement inafanyika, asikie kuna hatua zinaanza kufanya za utaratibu wa kwanza. Mambo mengine hayataenda mpaka hili la kwanza lifanyike. Ngoja nikukumbushe Mkristo wa leo, nikukumbushe kitu mtu. Unajua hakuna kitu hatari kutafuta sana Mungu atuambie mambo yetu ya baadaye, na wakati ya sasa hivi hatuyasikii.
Ni kweli baba.
Ni balaa, na ndio kanisa tulilonalo leo. Tumejaa Wakristo ambao tunataka kusikia Mungu anatuambia nini ya kesho na ya mbele na ya ndoa zetu, na wakati haya ya leo na ya jana hatujayafanyia kazi. Ndugu yangu Shukuru,
Mungu wangu tusaidie.
tungekuwa na muda leo nikitembea nikasema mpaka ukatoka hapo umejielewa vizuri sana. Yaani hakuna kitu kibaya kuitwa Mkristo halafu hujijui. Hatari sana. Na shetani anafurahi na anajitahidi usijue, kwa sababu atakula vizuri sana. Yeye anakuangalia wewe kama panya, anakuwa anakupatia tu vile ambavyo unavipenda. Unajua panya ili kumpata lazima ujue huwa anakamatwa na nini, si ndio? Ukimletea panya video game utampata. Kwa hiyo shetani huwa anajua ni nini, huwa anakaa anatusoma, ajue ni nini atuletee kwenye midomo yetu. Anajua kwamba hiki tukianza kutafuna, tukaanza kusikia ule kwa neno la kio unasema usonso, sijui kwa Kibembe ni neno gani au kwa Kinyakyusa ni neno gani, ule utamu. Mama unikumbushe kaka Keni, utamu kwa Kinyakyusa, utamu kwa Kinyakyusa. Haliji haraka, haliji haraka. Utamu kwa Kipare mama, utamu kwa Kipare haliji haraka. Unaona, tumekuja Ulaya hata lugha zetu zinakuwa zinatuchelewesha. Inabidi tukawalete wazee wetu waanze kutupigisha kwanza lugha kidogo. Haleluya. Vile ile mshimanga nakwambia utamu ni hatari sana bwana. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Mstari wa 14. Baada ya Ibrahimu kuondoka pale, akawa ametii sheria au neno ambalo Bwana alimpa, lakini amelitii kwa sehemu tu, hakutii lote. Mwambie jirani yako, Ibrahimu alipoondoka hakutii neno lote. Mwambie.
Alivyoondoka hakutii neno lote.
Mwambie tena, Ibrahimu alipoondoka hakutii neno zima.
Alipoondoka Utii neno zima.
Hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Inachukua muda sana tukue kiroho na Nigeria, tufikie mahali ambapo Bwana akisema 1 2 3 na sisi tunafanya 1 2 3. Na katika uchanga wetu wa kiroho, uchanga wetu wa kujua kumsikia Mungu, hilo linatupata, lakini Mungu anatamani tujue kulitii neno lote. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katikati ya ndugu zako, toka katikati ya marafiki zako, toka katikati ya jamii yako. Yeye akazuka akachukua na ndugu wengine, akamchukua na muha mmoja anaitwa Lutu. Sema Lutu.
Lutu.
Sasa unapotamka Lutu, kuna kutamka Lutu ile ya kiustaarabu, Lutu. Sisemi, usiseme Lutu. Sema Lutu, sema Lutu. Nasema Lutu kwa sababu yani kwa Kiswahili cha Kikongo ni Lutu kweli. Maana linazuia mpaka sauti ya Mungu.
Kaya.
Kwa kitendo cha Ibrahimu kuondoka na Lutu, Mungu hakuzungumza naye.
Jesus.
Unanisikia? Mungu hakuzungumza naye. Kwa neema ya Mungu Lutu yeye Ibrahimu akafika mahali akasema, huyu muha lazima na yeye nimuache aende zake, lakini ngoja nitumie hekima. Tukafika mahali anamwambia Lutu, inabidi tuachane, inabidi tuachane. Yeye Ibrahimu alianzisha somo. Sema Ibrahimu alianzisha somo.
Ibrahimu alianzisha somo.
Ibrahimu alianzisha somo.
Ibrahimu alianzisha mazungumzo.
Alianzisha mazungumzo.
Akamwambia sasa inabidi tuachane, chagua unataka kwenda wapi, kuna huku na kuna huku. Alikuwa anatembea na mtu anaitwa opportunist,
Passion.
mtu anayeweka macho kwenye vitu vizuri tu vya faida yake mwenyewe. Hivi mnanisikia watu wa Mungu?
Tunakusikia sana pastor.
Alitembea na mtu anayejiangalia mwenyewe, akaangalia akaona bonde zuri. Sema bonde zuri.
Bonde zuri
Alipoliona bonde zuri lenye nini?
lenye majani.
Kijani kibichi, lililo zuri, linavutia, linalopendeza. Kitendo cha macho yake kuona vizuri, hakujali Ibrahim ni nani.
My God.
Alisema wewe shauri yako kwenda kule utakufa, mimi nachukua huku, huku ni kukavu, wewe kwenda huko utajijua mwenyewe, kwenda ukazimike huko. Ndio hiyo ambayo inatokea. Kuna watu huwa unaweza ukatembea nao usiwajue vizuri mpaka yatakapotokea mambo fulani mazuri mazuri, yatakapotokea mambo fulani ndio unajua kwamba hivi huyu ananithamini mimi au anajithamini yeye. Ikifika kwenye kuchagua, atachagua vinavyomfurahisha yeye, atakuacha wewe kama ulivyo. Bwana atusaidie sana jamani, Bwana atusaidie sana. Tujilinde na watu, tujilinde na ndugu, tujilinde na ndugu, tujilinde na marafiki jamani, tujilinde.
Hallelujah. Lilutu.
Lilutu.
Lutu huyo.
Haleluya.
Haleluya.
Sema injili leo ni moto.
Injili ya leo ni moto.
Tunaendelea. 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 Sema pastor unatungua.
Pasta unatungua.
Sema pastor unadunga.
Pasta unadunga.
Wale ndugu zangu wa Facebook, unaweza ukaweka tu sindano sindano pale na ukaweka tu chloroquine pale na dawa dawa pale. Maana ni kudunda. Kwenye maisha yako lazima uangalie nani Lutu. Hana jina Lutu, jina lake inawezekana ni Francis, jina lake inawezekana ni Shaida, jina lake inawezekana ni Asha, au majina mazuri Mariam, au inaweza kuwa ni Peter, au inaweza kuwa ni Petero, Paulo, anaweza kuwa na jina zuri, sio Lutu bwana. Mpaka itakapofika mahali ambapo kuna mazuri na mabaya, itakapofika mahali ambapo kuna ardhi nzuri na ardhi mbaya, ndipo utajua nani anamtanguliza mwenzake.
Hey.
Kadabasuraba.
Hey.
My goodness.
Good today.
Mm-hmm.
Woo. Sasa I have my talking points. Ziko sita. Ziko sita. Lakini sidhani kama nitazimaliza. Yaani ili somo natamani ningepewa nafasi mahali fulani hivi. Ngoja tuendelee. Tulia, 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 tulia. Hii sentensi ya kwanza uisikilize umetulia sana.
Hmm.
Nilichukua muda kutengeneza, kuandaa hili somo. Nataka utulie vizuri. Amen.
Amen.
Alafu ukijisikia uniletee sadaka ya kunibariki kwa sababu ya neno zuri, usisikie vibaya. Amen. Unajua sisi wa Afrika hatufanyagi hivyo.
Atamani.
Unahubiri, una jasho linakutoka, utapata tu sadaka baadaye kama itakuwa inatosha.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Nimesema haleluya.
Amen.
Nimesema haleluya.
Amen. Amen.
Kule Kigoma wanasema haleluya. Hii point tusome umetulia. Kuna aina kubwa tatu za maadui.
Jesus.
Hawa ambao Mungu ndiye anawatumiaga kutuinua.
Eh. Amen.
Mnanisikia? Kuna aina tatu kubwa za maadui. Mwangalie mwenzako hapo, mwangalie, mguse, mshike na mkono kabisa, mwambie kuna aina tatu za maadui.
Kuna aina tatu za maadui.
Mwambie leo lazima uzijue.
Leo lazima uzijue.
Mwambie tena leo lazima uzijue.
Leo lazima uzijue.
Tunazisoma sasa. Aina ya kwanza ni hapa, anaitwa overt au open enemy, adui wa waziwazi. Si ulishawahi kuona mtu anakuchukia waziwazi, yani hakufichi, si ndio eh?
Yes. Ndio.
Akikutana na wewe hakusalimii,
Haoni shida. Haoni shida wewe.
akipata nafasi ya kukutukana anakutukana. Kwa na wewe unaishi unamjua. Adui wa hivyo sio shida kumkwepa, si unamjua?
Ndio.
Hiyo ni aina ya kwanza bwana. Amen.
Amen.
Aina ya pili hapa ni patamu, ni adui anaitwa covert, hidden, silent, secret, stealthy. My God, hilo neno ungelijua uzuri wake. Hilo neno stealthy ungelijua uzuri wake. Nakwambia stealth enemy. Hawa anasema not seen or heard. Hawa ni wale maadui wa siri. Na hapo kwenye maadui wa siri hatujui hawa. Acha wale ambao unajua kuna maadui wengine anakuwa wa siri lakini bado unajua kama huyu atanifanya nini. Kuna wale maadui wa siri ambao ni professional dadatu. Unajua kuna wezi hawa tu wadokoaji, halafu kuna wezi professional. Si unajua kuna waongo ambao huwa ni mwongo tu kwa sababu amebanwa, halafu kuna mwongo professional.
Professional life.
Hivi mnanisikia watu wa Mungu? Na kule nyuma mnanisikia?
Tunakusikia.
Aina ya pili ni adui wa siri. Huyu nayemzungumzia leo ni yule ambaye hata kumdetect, kumgundua pia inaweza kuwa ngumu sana. Neno stealthy ni huwezi kuona wala kusikia. Ni hapa ambapo hata nchi kubwa kubwa, kaka Keni, unalijua hili, waliamua kutengeneza stealth fighter jets, ndege za kivita mama, ambayo kuigundua imepita ni kazi. Katika mitambo radar, mitambo ya kuona ndege zimetengenezwa kwamba hata mtambo unaweza usiione. Lazima uwe na rada iliyo ya kisasa sana kuweza kuona hiyo aina ya ndege. Wako maadui ambao ni wasiri. Watu wa Facebook mnanisikia? Jamani, kanisa hapa ndani mnanisikia? Wako maadui wasiri sana, huwezi kumgundua mpaka uwe unajazwa Roho kila siku. Huyo adui huwezi kumgundua eti kwa sababu ulijazwa Roho mwezi uliopita, eti ulijazwa Roho wiki iliyopita.
Kuji update.
Mm.
Brother Joe.
Jesus.
Oh God, oh God, oh God.
Friend is so
Yaani kuna maadui dada yetu ambao wanajijua wako kazini. Aina ya tatu ni maadui ambao huwa ni marafiki,
frenemies.
lakini unakuwa hujui.
Frenemies.
Mande si ni sawa? Unafikiri huyu ni rafiki yako mpaka baadaye unakuja kuona
Yeah.
Unafikiri huyu ni ndugu yako mpaka baadaye unasema nilifikiri huyu ni baba mdogo, nilifikiri huyu ni shangazi kwa upande wa bibi.
Hey.
Hivi kuna shangazi upande wa bibi eh? Sijui.
Formulate.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa ukirudi kwenye huyu adui wa pili ambaye ni wa kimya kimya, nilipokuwa nasoma nikaogopa. No, adui wa kwanza. Huyu adui wa kwanza ambaye ni wa waziwazi.
Ndio.
Hiyo ya pili na ya kwanza kuna vitu naweza nikavichanganya pamoja. Israeli kuna Waarabu walio wananchi wa Israeli na wanajihesabu wao ni Palestina.
Mm.
Ni Waisraeli Waarabu lakini wanajihesabu ni Palestina na wana haki zote za
For Israel.
kama nchi nyingi zilivyo, na sasa hivi wanajaribu kupambana. Unakuta mtu ni Muha lakini Marekani
Mm.
na ana haki zote za Kimarekani.
Oh. Hey.
Mnanielewa? Adui wa hivi ni hatari sana.
Oh, yes. Ni kweli. Ni kweli.
Ana haki kama zako.
My God.
Ukinena kwa lugha, ananena kwa lugha.
Mm.
Ukiombea mfu akafufuka, na yeye anafanya tu. Unanisikia? Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya.
Oh my God. Hey.
Ukisoma mistari ya Biblia na yeye anakusomea.
Acha kabisa Pastor Donis.
Eh. Ni kweli. Ni kweli. Hapo kabisa.
Ukijenga kanisa zuri, yeye anajenga zuri kuliko lako.
Ah.
Ukitengeneza kwaya, yeye anatengeneza nzuri kuliko yako.
Ah. Anakopi.
Ana haki kama zako.
Haswa.
Ni kwa sababu muda umeisha, nisiendelee. Usisahau hizi aina tatu. Aina ya kwanza adui wa wazi, aina ya pili adui wa siri, aina ya tatu adui rafiki.
Friend.
Amen. Let's go to the next point.
Ooh.
Sikiliza, next point. The most dangerous are the secret, silent, stealthy enemies and the friendly enemies.
Yeah. Try to say.
Walio hatari ni wale wa kimya ambao hawagunduliki, ambao pia wanakuwepo hata kwenye wale ambao ni ndugu.
Mm.
Au si unanielewa mpaka hapo?
Ndio.
Halafu kuna wale ambao ni marafiki. Hao walio wa kimya ambao hawagunduliki na wale walio marafiki ni hatari sana. Let's go to the next point. Tamaliza sasa hivi. Point iko hapa.
Eh, kabisa.
Nimezungumza yote hayo, nimechukua muda wote huo nikulete hapa. Nikulete hapa.
Tulianza kusoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 tukaenda mpaka mstari wa 23. Tukafika mahali tukaanza kusoma kazi za mwili na vitu ambavyo mwili unafanyaga na vitu ambavyo haviwezi kuturuhusu kuingia mbinguni. Tukavisoma vitu 15, si mnakumbuka?
Ndio.
Vitu 15.
Ndio.
Hivi vitu 15 tunaviita madhaifu. Haleluya. Madhaifu. Na ni madhaifu ambayo ni hatari sana. Haya madhaifu yana tabia ya mengine yana tabia ya kuzaliwa ndani yetu, tunakuwa hatuyajui. Mtoto anazaliwa ana hasira sana, si ni kweli?
Ndio.
Mtoto anazaliwa hivi. Ulishawahi kumwona mtoto mdogo anajua kusema kweli? Tangu yuko mdogo, miezi 9, anasema kweli, kila kitu anasema kweli. Hivi hapa ndani kuna mtu ulishawahi kusikia anakaa kufundisha mtoto kudanganya? Mtoto mdogo. Mtoto mdogo huwa anaanza mwenyewe tu. Vile vitu 15 viko vingine ambavyo vinakuwa ndani yetu na unakuwa hujui. Katika maisha yetu kama Wakristo, kila siku tuna vita moja kubwa, na vita hiyo ni kuweza kupambana na haya madhaifu ndani yetu. Ni kupambana na haya madhaifu ndani yetu. Lakini hatutaweza kupambana na tusiyoyajua. Hatuwezi kupambana na tusivyovijua. Lazima tuvijue kwanza, ndipo tujue namna ya kupambana navyo. Tangu lini ukapambana na adui usiyemjua? Utapiga rungu mtu ambaye sio yeye. Lazima umjue adui yangu ana rangi hii, anavaa hivi, ni kabila hii, yuko hivi, anaishi mahali fulani, ni mrefu, ni mfupi. Ujue vitu fulani kuhusu huyo adui. Wakristo, watu wa Mungu, tuna kazi ya kuanza kugundua na kutafuta kugundua madhaifu gani ndani yetu ni hatari sana, yanaweza kutuletea matatizo makubwa. Mnanisikia? Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia watu wa Mungu?
Ndio, Pastor.
Let's go to next point. Haya madhaifu yetu kwa mwanadamu, madhaifu yanashikana na tabia za mwili. Sema tabia za mwili. Sema tabia za mwili. Madhaifu yanashikana na tabia za mwili. Na tabia za mwili zinafanya kazi na shetani. Tabia za mwili zinamvutia shetani. Tabia za mwili zinavutia mapepo. Tabia za mwili zinafanya urafiki na shetani kirahisi. Mnanisikia? Kwa hiyo mambo ya mwili ni rahisi sana kufanya urafiki na shetani. Biblia inasema hivi, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, haleluya, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Yesu anasema kwamba yeye anasema Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu huwa wanakuja wanafanya makao ndani yako. Mnanisikia jamani kweli? Unaitwa Mkristo wa kweli wa Biblia kama Yesu amepata nafasi maishani mwako. Kama hujaokoka haupaswi kujiitwa Mkristo, lakini siku hizi tuko wengi, si mnajua eh? Lazima ngoja, ukisema neno Mkristo ni sasa kusema Mkongo au Mtanzania, ni lazima awe raia wa Tanzania. Mkristo lazima awe raia wa Kristo. Lazima awe anamilikiwa na, niwasikie mnanisaidia. Lazima awe anamilikiwa na, lazima Kristo awe anakaa ndani
Kristo yangu.
Sasa haya madhaifu yetu ni milango mizuri ya muhimu ambayo shetani huwa anaitumia na mapepo yanatumia kuingia ndani ya maisha yetu na kufanya kazi na miili yetu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama ni hivyo, si unaona ni muhimu sana tujue madhaifu yetu kwa sababu ndio milango ya shetani. Si unaona ni muhimu sana tuweze kuelewa madhaifu kwa sababu ndio mlango ambao mapepo yanaweza akatumia. Next point, kwa sababu ya muda. Madhaifu yetu, sikiliza, yana tabia ya kushikamana na watu wasio wenyewe, na tunakuwaga hatujui. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 20 unakuta habari nzuri sana. Ni habari ya nani? Ha? Tumesoma jamani Ijumaa wengine. Habari ya Samsoni na Delila. Samsoni, namaliza. Samsoni alikuwa na udhaifu wa kupenda wanawake. Mnanisikia? Na ukumbuke Mungu alikuwa amemchagua akampa nguvu kuliko watu wote, na akaamriwa asinyolewe nywele zake. Si mnakumbuka? Kwa lugha nyingine alikuwa mtumishi wa nani? Alikuwa mtumishi wa nani? Lakini pamoja na kuwa mtumishi wa Mungu alikuwa na madhaifu yake. Moja ya dhaifu ambayo alikuwa shetani ameliona vizuri ni udhaifu wa kupenda wanawake. Ukisoma Biblia yako imetulia, huyu Samsoni mwanamke wake wa kwanza hakuwa Delila, alishaanza huko nyuma, lakini ule udhaifu wake ulipomuona Delila ukaconnect kirahisi, ukaunganisha kirahisi. Jamani, tujichunguze, tujichunguze jamani. Hivi unajua wanaopenda kuteta wanapenda kufanya urafiki na wanaoteta? Halo? Wenye mdomo wanapenda kufanya na urafiki na wenye waongo wanafanya kazi pamoja. Samsoni akaweza kuconnect na Delila. Ukisoma habari utakuta huyu huyu Delila ambaye tunasema hapa kwamba madhaifu yetu yana tabia ya kufanya umoja na watu wasio wenyewe. Hao watu wasio wenyewe ndio wanakuja baadaye wanatu. Next point. Malizi, muda unaenda sana. Hii yani ni vile kwa sababu sijui Pastor Nona. Nashindwa si nizungumze kwa namna gani. Natamani nichukue haya niyaingize ndani ya vichwa vyetu ya kole. Shetani hivi kuinvest kwa Kiswahili ni nini?
Kuwekeza.
Kuwekeza. Shetani huwa anawekeza chochote kinachohitajika kuweza kukuza kaudhaifu amekaona ndani yako ambako baadaye katamsaidia kukatumia. Hey, jamani, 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 watu wa Mungu. Satan Invests whatever it takes to nurture a small weakness. Kama atatumia watu wanaoweza kuendelea kukuza ako ka udhaifu ndani yako, atawaleta. Kama ni mali, anajua una kaudhaifu au nina kaudhaifu ka kiburi, dada yatu, ataniletea vitu ambavyo vitakuza kale ka kiburi kidogo kidogo, halafu ili usishituke, mwangalie mwenzako, mwambie ili usishituke.
Usishtuke.
Shetani huwa hafanyi haraka haraka.
Ndio.
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja, na watu wa Facebook mnaniangalia, niwakumbushe kitu kimoja. Mnafahamu kwamba kila mwanadamu ameandikiwa siku ya kufa?
Ndio.
Mhm.
Hello?
Yes, Pastor.
Lakini unajua Biblia inasema kwamba kuna wengine hawatakufa ila watatwaliwa.
Ndio.
Hawataona mauti.
Hawataona mauti, mnakumbuka? Kwa hiyo si kweli kwamba kila mwanadamu amepangiwa, lakini hakuna aliyeambiwa atafika mwisho.
Ndio.
Gideon, tuko pamoja? Kuna mtu anafahamu tarehe ya kufa ya shetani?
Ningemweka.
Hafi. Mama Shukuru wetu, unafahamu kama kuna tarehe shetani imeandikiwa atakufa? Tarehe fulani tutakwenda kwenye msiba wake. Hakuna. Si ndio Shukuru? Hakuna tarehe tunajiandaa kwamba tutakwenda kwenye msiba wa shetani. Nataka kusema hivi, shetani hana tarehe, hakupewa tarehe na hana tarehe ya kufa ambapo tutakwenda kwenye mazishi yake, lakini wewe na mimi tuna tarehe za kufa. Kwa lugha nyingine, tuwe waangalifu kumwendekeza shetani ambaye ana muda mwingi, na wakati muda wetu sisi umepimwa.
Mm.
Unasikia anachosema? Tuwe waangalifu kumwendekeza shetani ambaye amepewa miaka ya kuishi milele, na wakati mimi na wewe muda wetu umepimwa.
Mm.
Amani, that's powerful, Pastor.
Dada Egidia, siamini kwamba unaweza ukakubali mtu aliyesoma akamaliza digrii zake zote akupotezee muda, wewe bado uko unajifunza zako kusoma. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo shetani ambaye lazima tuwe mwangalifu naye, ana utaalamu mkubwa sana na ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuchunguza udhaifu gani ndani yetu unaweza kutuletea balaa. Halafu anaanza kuukuza kidogo kidogo, anaumwagilizia maji, anaupatia mbolea nzuri. Wewe unakuwa hujui tu, anaupalilia vizuri. Mahali pengine akijua kama unapenda ukubwa, si unajua kuna watu wanapenda ukubwa kaka Ken, si unajua unapenda ukubwa yeye. Anakuunganisha na watu fulani ili uzidi kujiona kwamba uko.
Kubwa.
Akiona unataka kujichomoa kidogo, anaweza akakupatia nyumba kubwa.
Eh, kubwa.
Akiona unataka kumchomoa, anakupatia gari kubwa.
Kubwa. Naenda pale pale.
Akikuona unataka kumchomoa, anakupatia biashara. Dada Pina anacheka kwa mbali. Shetani anajua kunecha
Eh.
ka udhaifu na kukajua haka nitakatumia baadaye huyu. Mungu atusaidie sana.
Mm.
Hebu let's go to the next point. Labda niishie point ya mwisho. Najua sio ya mwisho lakini labda niishie. Let's go to the next point. Hey, nitaishia hapa lakini kuna nyingine. Ndio ya mwisho. Wow, nimejitahidi kweli. Na sasa hizi ni za leo tu.
Hey.
Madhaifu yetu huwa yanatafuta opportunity yaweze kukua. Yanatafutaga nafasi. Ulishawahi kuona Mama Shukuru, unakumbuka mama kule nyumbani tukilima, ukipanda maharage, mbegu ya maharage ikianza kuota, hata kama imefinywa, hiyo mbegu itajikunja, itaenda kuotea pembeni.
Mm. Yes.
Inajikunja, inaenda kuotea pembeni. Yeah. Lakini inatafuta ipite. Madhaifu yetu yana tabia ya kutafuta opportunity ya kuwe. Sasa yenyewe hayafanyi kama yenyewe. Huwezi kusema kwamba katabia kanatafuta. Wewe ndio unakuwa unatafuta.
Mm.
Usijue kwamba sio wewe, ni ule udhaifu ndani yako. Yaani wewe unapenda kuwa na marafiki wazuri wazuri tu. Wewe unapenda marafiki ambao tu wako wa aina hii, bila kujua kwamba ni kakitu kako ndani yako ambako katakumaliza. Si mnanielewa?
Yes.
Yaani sana.
Yaani nina sita hata kusema vitu vingine.
Usisite.
Hizi hamu tulizo nazo za kuwa na marafiki wa aina fulani, kuwa na watu wa aina fulani. Huyu sijui ni wa kwetu, anatoka kule kijijini. Sijui huyu ni wa hapa, anatoka kule kijijini. Huyu sio anatoka. Tuwe waangalifu nazo. Hizo tabia zingine zinakwenda kutuletea matatizo wenyewe. Mungu atusaidie. Hebu tusimame. Tusimame. Nataka tu kwa neno la leo, ni neno ambalo limekamilika. Tungeweza kuendelea kuangalia pointi zingine, lakini tutaangalia siku nyingine. Kwa neno la leo, nataka utumie muda uliobakia kidogo, umwambie tu Mungu kuanzia leo aanze kukusaidia, kukuonesha madhaifu usiyoyajua ambayo shetani alishayaona na anayapalilia na kuyakuza na kuyamwagilizia na kuyawekea mbolea, ambapo baadaye atakapokuwa yatakuingiza kwenye matatizo. Unajua kuna wengine leo wako jela kwa sababu kuna tabia na madhaifu hawakujua kuyafanyia kazi mapema. Mtu mwingine alipenda sana hela kiasi ambacho kwa gharama yoyote lazima apate hela. Ile roho ya kupenda pesa.
Pesa.
Kuna wengine wako jela, si mnajua hivyo eh? Tena kuna wengine wamefungwa miaka mingi sana. Leo kuna watu katabia kakupenda kulala na wanaume au wanawake hakukafanyia kazi. Kuna wengine leo wamekufa, wamelala. Tumwombe Mungu kuanzia leo atuwezeshe kuanza kugundua vitabia na viudhaifu ambavyo shetani ameshaviona na anakusudia kuvimwagilizia maji, na inawezekana alishaanza kuvimwagilizia maji. Maana yake kama ameshaanza, kuna mahali tunakwenda kusiko kuzuri. Tutumie dakika zilizobakia tumwambie Bwana, tumwombe Roho Mtakatifu aweze kutufunulia na kutufundisha kidogo kidogo ni nini tupambane nacho, tukiangalie kama adui. Haya madhaifu tusipoyaangalia kama adui, hatutapigana nayo vizuri. Haya madhaifu tusipoyaangalia kama adui wa hatari anayetaka kuua afya zetu au kuua maisha yetu au kuua ndoa zetu au kuua familia zetu, tusipoangalia vizuri kama ni adui hatari, hatutaweza kujua namna ya kupigana naye. Lazima tuyajue haya madhaifu vizuri ili tuweze kujua namna ya kupigana nayo. Nitamleta mzee wangu wa kanisa apate kutuongoza kwenye maombi, na baada ya kuomba kwa ajili ya haya madhaifu tuweze kuyajua, ataomba kwa ajili ya kufunga ibada yetu, na baada ya hapo nitawapenda tukae kwa ajili ya matangazo. Anapoomba, ninaomba na wewe uombe. Mungu akuoneshe ni wapi shetani anataka kukutumia.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante mfalme wa mbinguni na duniani, asante kwa maneno yako Baba ambayo tumeyasikia kwa mtumishi wako Baba. Baba, katika jina la Yesu naomba uchunguze mioyo yetu sasa Baba, tuchunguze kila mmoja weakness zetu Baba sasa, katika jina la Yesu, my God, my King. Wewe ambaye unasema there is no hidden thing in you, so God, there is no secret in you. In you everything is open, oh God. Baba, tunaomba, tunakusihi, chunguza mioyo yetu mchana wa leo Baba, kila weakness zetu Baba, katika jina la Yesu Baba tusaidie, katika jina la Yesu hatuwezi bila wewe Baba. Roho Mtakatifu tunakuomba utusaidie, Roho wako ambaye yuko ndani yetu Baba tusaidie, atuweke alert, tuwe alert, tuwe watchful, tuwe prayerful, tuwe sensitive na Roho wako Baba. Baba tusaidie Baba, Kabidhi kila kitu mikononi mwako, na lisili hili neno Baba lililosemwa siku ya leo, kama ulivyosema kwenye kitabu cha James, to practice your word, oh my God, not only to hear word, to be a doer of the word of God. Neno hili Baba na lisili tulifanyie kazi, tulipractice from now on the word of God, tusiishi kama ignorance of God, but to be wise of God, because you want us to be wise, you want us to be a victorious of God. Baba, hutaki hata mmoja apotee, hutaki hata mmoja afeli, oh God. Baba, tunakusihi, tunakuomba tusaidie, hatuwezi bila wewe. I commit everyone to your whole hand, oh God, na umfunika kila mmoja kwa damu ya Yesu, hata wale ambao kuweza kuja kanisani, wale ambao wako sehemu mbalimbali. Hii wiki tunaanza kesho, na funika kila mmoja kwa damu ya Yesu, oh God, from the top of their head to their feet. Damu ya Yesu Baba, walinde, waepushe na ajali, waepushe na kila mitego ile mwovu aliyopanga Baba. Baba, uturudishe salama tena nyumbani mwako Jumanne, turudishe salama Jumapili tena Baba. I release edge of protection of people of God. Na funika magari yao, funika nyumba zao Baba, tulinde, tuepushe na ajali. Tunafunga mapepo ya ajali, tunafunga magonjwa hatuyataki, tunafunga magonjwa yote ule mwovu aliyopanga. Tunakabidhi kila mmoja mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Bless your people, God. Remember them, oh God. Every concern, every need, katika jina la Yesu. My God, my King, tunakushukuru. Tunaomba Baba, tunaombea chakula pia katika jina la Yesu. Kitakase Baba, chakula hiki tunachoenda kula kitakase, kioshe kwa damu ya Yesu, tupate nguvu ya kutumikia kimwili na kiroho. Tunakushukuru katika jina la Yesu. I commit everything to our whole hand, oh God. We depend on you 100%, oh God, because you are our heavenly Father. And don't be careful to give all the glory and honor to you. You don't share glory. Hey, you don't share glory. All the glory to you, my God, my King. We thank you for what you did. We thank you for what you're going to do in your future, oh God. In Jesus' name we pray and we believe it's done. Amen.
Amen. Amen. Mungu awabariki. Watu wa Facebook, Mungu awabariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi leo. Tunawapenda. Muwe na wiki njema.